Imefunguka, Muungano
Naitwa Tukae Muami, ni machinga kutoka soko kuu la Chifu Kingalu. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan alivyosema machinga akapangwe. Maana mwanzo machinga alikuwa anaonekana kama ni mtu wa ziada, mtu wa mwisho, lakini toka Mama Samia kaingia madarakani tunaheshimika, tupo kwenye katiba na kila kitu, na tumepangwa na tunamshukuru Mungu riziki tunapata. Zamani maisha ya machinga yalikuwa magumu, lakini sasa tunamshukuru Mungu maisha yetu japo si mazuri sana, lakini tunamshukuru Mungu kidogo riziki tunapata, na watoto kwenda shule, watoto njaa chooni, yani hayoti majani.
Kwa jina naitwa Abdalla Ndizi. Kwanza nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mimi kama mfanyabiashara mdogo wa eneo hili la Chifu Kingalu, kwa sababu sisi wa machinga miaka ya nyuma tulikuwa tunaishi kwa kuhangaika hangaika. Ila kupitia mama tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kukaa sehemu mzuri, tumepangwa hapa, tunafanya biashara zetu kwa amani bila matatizo ya aina yoyote. Kwa hiyo kupitia hili mimi nampongeza sana sana sana. Na sio sisi tu wa machinga. Mheshimiwa Rais kafanya vitu vingi kwenye hii nchi. Kwenye hii nchi kaendeleza miundombinu ya reli. Sasa hivi tunajivunia Morogoro da reli. Kwa hiyo ni mambo mengi kafanya, na nipende kumpongeza, aendelee kufanya kazi zaidi na zaidi, kwa sababu miaka ya nyuma tulizani wanawake hawawezi kufanya kazi, ila kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kadhihirisha kwamba wanawake wanaweza kufanya kazi, na kwa hilo aendelee kufanya kazi. Sisi kama wananchi, sisi kama wafanyabiashara tuko bega kwa bega na yeye. Hii 20, 25, 25, 25, 30, sisi kula ni kwake yeye, wala siwe na wasiwasi. Hiyo imeisha kwetu sisi wa machinga, wala hatuna shida kwa hilo, amepita.
Sio ndoto tena.
Sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu.